Habari gani muda huu hapa leo tupo na Dotto Influencer siku ya Jumamosi mapema kabisa hapa. Mzee wangu inakuwaje?
Salama dogo zangu.
Salama tuna.
Ah, ni habari mko bize. Nashukuru sana dogo zangu.
Bwana Dotto, kitu ambacho kimeleta picha tofauti kidogo baada ya kuposti picha ya Gardner G Habash ambaye ni marehemu mtangazaji wa Clouds na watu kuonesha mwinuko mkubwa sana, lakini kwamba baada ya kuposti wewe picha imeonekana kama kuna ukaribu ambao ulikuwa nao na utofauti zaidi kwamba ukaribu wako wewe na Gardner ukoje, labda baada ya kuposti, yani umekuwa ni mtu wa kwanza kwanza kabisa baada ya msiba huu kutokea. Labda
Cha kwanza nimeumia sana. Si unajua eh? Yule ndo bingwa katika hizi kazi. Alafu yule kakaangu ndo mtu wa kwanza kuniheshimisha kwenye media zote. Kunita Clouds, sawa? Mdogo wangu, njoo kae hapa kikangoni utokote uondoke na kijiji. Mimi nakujua ulikotokea. Ujue Gardner maisha yake yote alikuwa huku chini kwetu. Alikuwa na dada yetu Lady Jaydee. Maisha yao wameanzia chini bondeni huko. Sawa. Kwa hiyo tumeanza kumjua siku nyingi na sisi tumesoma shule ya Nanasifu na wao walikuwa wanakaa shule ya Nanasifu chini huko. Kwa hiyo ndo kuanza ujamaa tangu wadogo. Sawa bwana, ndo blaza blaza. Kwa hiyo ananijua vizuri na ndo mtu wa kwanza kuniita, narudia tena kwenye media. Njoo ofisini uje utokote ukae kikangoni, dunia ikutambue na kuheshimisha mdogo wangu. Kwa hiyo nimeumia sana. Ndo mtu alioniheshimisha na ndo mtu bingwa aloamua nimbebe Dotto Magari.
ukisikia jina la Gardner kitu gani ambacho kinakujia kichwani?
Yaani vitu vingi sana naumia. Sijai kutangaza msiba wa mtu yoyote. Sawa. Lakini yule ni kakaangu wa karibu kabisa ambaye maisha yangu anayajua. Na narudia tena ndo mtu wa kwanza kuniheshimisha kwenye kunipeleka Clouds, na ndo media zingine zikaniona, ah, kumbe Dotto Magari anafaa. Akikaa kikangoni anajua kujieleza. Ndio maana nikaipost ile kumbukumbu. Kwa hiyo nimeumia sana. Sema ndo hutaki kuongea sana. Si unajua mtu akishaenda kwa Mungu hutaki kumpa sifa wala kumpa mabaya. Unaongea tu 50-50. Nashukuru ni mkubwa, aliniheshimisha na ndo bingwa kwenye vikaango vyote vya media. Ndo wakongwe waanzilishi. Sawa? Vipindi vingi tu. Sawa? Kipindi hicho gazeti linauzwa shilingi 100. Nyie mlikuwepo gazeti linaitwa Alasiri na Dar Leo. Wale sasa ndo walikuwa wakongwe Alasiri Dar Leo. Nyie hata mjui yote bado hamjazaliwa. Nikisema Alasiri Dar Leo labda wanaonitizama wakubwa walionizidi mimi miaka 43 kuendelea mbele ndo wanajua maana gazeti zilikuwepo mbili tu, Alasiri Dar Leo za jioni. Wale ndo walikuwa wanaungurumisha. Yes. Acha tu alompenda akamchukua.
Sawa Dotto, hapo umezungumzia kuhusu Gardner kujua maisha yako ambayo ulikuwa umetokea tokea udogoni, na amekuita Clouds baada ya kukuona kwenye yale maisha mapya ambayo baada ya kutoka kule. Baada ya kukutana naye Gardner, alikuambia kitu gani hususan kwa sababu alikuwa anajua yale maisha yako ambayo ulikuwa nayo, na baada ya kukuona sasa Dotto mpya akaamua kukuita kwamba njoo nikuheshimishe. Kuna kitu amekiona kwenye mabadiliko ya maisha yako. Vitu gani ambavyo mliongea mbali na ile interview ambayo mlifanya?
Baada ya kumaliza interview aliniita pembeni akaniambia, mdogo wangu, mji wako na utafika mbali, hilo tu. Sawa, kwa sababu binadamu wanakuelewa maisha uliotokea, hakuna atakurudisha nyuma, utaendelea mbele. Kweli niko mbali mpaka sasa hivi. Nadhani natumaini naingia Clouds ananiita brother. Nilikuwa sina gari wala baskeli, nililetwa na lift.
Ngoja kwanza Dotto, hem rudia mara ya kwanza kabisa Gardner G Habash anakuita Clouds
Clouds, nilikuwa sina chochote. Wala hakuna baadhi ya watu wananishobokea wasanii wala kuniona wala nini. Sawa, na nilikuwa sina chochote, gari wala baskeli, nililetwa na lift. Leo nina magari matano. Kwa nini nisiumie? Na aliniambia hii nilokuita ofisini kwetu Clouds, hii ndio itakupeleka duniani na dunia itakuangalia. Na katika Clouds watu wote walioitwa kwenye interview, mimi ndo nilopatia interview, niliondoka na kijiji. Nadhani nimepost umeona. Mimi ndo katika interview zote zilizonyooka, ikawapa followers wengi na watu wengi kuifollow account yao, mimi hapa Dotto Magari. Wakashanga, ah, Dotto ndo yuko hivi, Dotto leo. Angalia ile fulana nilovaa. Hata leo ukinipa bure sivai. Nilivyoitwa Clouds na ile fulana. Si unanielewa? Wenyewe mnaitaga ma form 6 yale. Yaani hata unipe bure sivai. Si unanielewa? Kwa hiyo namkubali sana bro, ni bingwa kwa zile kazi na bingwa vijana wengi aliwaelimisha na vijana wengi aliwaongoza wamefika mbali. Mimi naongea nikiwa kama balozi influencer Dotto Magari, mtoto wa mama Kizimkazi. Kwa hiyo nimeguswa na ule msiba, ni wangu wa damu. Ndio mtu alionionyesha maisha. Bwana, kaa hapa dunia ikuangalie. Na interview zote ukienda watu yani sio nisemeje. Na aliniita pembeni akanipaga 60,000.
baada ya interview.
Mdogo wangu ficha hiyo. Oya, nilivurugwa vipi? Na iangalia hivi 10 10 6. Gari naambia Dotto yako wewe mwanangu, siamini. Sijaiweka mfukoni, kuja kuweka mfukoni baada ya kutoka nje Clouds kushuka ngazi. Ndo naamini sasa hii 60,000 yangu.
Alikuwa anajua maisha yako sana.
Yaani kipindiko bado hata vibunda mfukoni kwa utembei navyo.
Bado mimi si unajua jeuri, sehemu yote kama niona vibunda kama hivi.
Sasa kipindi kile hata hivi vibunda sivijui na visikia kwa watu. Unaona hata mifukoni havitaki kutoka, vishazoea kukaa mfukoni. Yaani hivi nilikuwa navisikia kwa watu naogopa nashtuka moyo. Hey, ndo kawaida yangu, si unajua? Riziki mwanzo wa chuki, nyie nuneni tu. Mimi sijui kusoma hela yangu ikae benki kufanya nini. Nao mfukoni. Wewe njoo time yote uone. Kijichanganya tu naondoka na ubongo. Kwa hiyo hivyo lazima nimkubali brother.
Sawa,
Aliniambia utafika mbali na utapata pesa nyingi kupitia elimu yako dunia. Hii ujue mimi nina elimu, hii ni elimu yangu dunia. Si elimu mbadala, hii elimu dunia nilokuwa nayo mimi. Mtu yote akiingia hii haiwezi. Kuna watu wanapenda kumuona Doto, kuna watu wakifika sehemu hata unichukie uongee mabaya, bila Doto bado wale hawajafurahika. Sawa. Kwa hiyo nakuwa ukiniongelea mabaya mimi kwa watu wanazidi kunipa umaarufu. Wanaonijua wanakusolola tu. Wewe mjui Doto alikotokea, mwache aendelee kuyafanya maisha yake. Doto kapambana sana, kapigwa na soko zima la Kariakoo, mwenye nyanya, mwenye ndimu, mwenye pilipili, mwenye kitunguu. Hata mtu usiye kitu chake, lakini moyo wake unaona ngoja nimpige Doto na hiki kitu. Sasa leo unakuja kumsema Doto kumuona kwenye mitandao, wewe umjui Doto Magari. Ndio maana washamba wengi wanaibika. Baadaye hao wanakuwa maadui, baadaye wanakuwa watu wangu sasa kuniletea umbea. Na mimi si unajua nimesoma wapi huko. Si unajua nimesoma Israeli teknolojia. Yaani mimi nikikuwa tu nakujua ya adui, wewe umekujaje? Kutokana mimi mwenyewe nimepitia maisha yale yale. Changu changu chako chako. Kwa hiyo uje kivyo vyote, uje kwa faraja, uje umeshika pesa, najua tu wewe ni adui. Umekuja kistaili gani?
Sawa Doto, baada ya ile interview unajua kuna maisha mengi yaliendelea na muda ulipita mwingi sana. Uliwahi kukutana naye tena brother hapo katikati na mkaongea pia tena?
Si nilipost ile mwezi wa Ramadhani tulikuwepo wote. Nimepost ile, tuliitwa kwa tajiri mmoja anauza magari Manzese hapa. Tajiri mkubwa nani huyu? Ah, matajiri nao majina yao Arabu. Hafizi. Hafizi yuko Manzese, yuko wapi yule? Manzese Magomeni, yule tajiri Hafizi mkubwa alitualika mwezi wa Ramadhani. Mimi na kipindi cha Jahazi. Sasa nisikizeni kwa makini, tulivyoalikwa pale, walialikwa wale Jahazi Clouds. Lakini brother alivyonikubali akanitumia message, akapiga simu. Doto, tunakuhitaji leo, tumealikwa na tajiri Hafizi kipindi cha Jahazi, tajiri wa magari. Na wewe ndio kitengo chako, njoo. Kwa hiyo brother sehemu nyingi alikuwa ananishirikisha, alikuwa ananipa fursa. Yaani yule ndo alianza kunikubali. Kama huyu mtu nyewe ongeeni, lakini mimi namkubali, namsimamisha huyu, dunia imwangalie. Kwa hiyo vipindi vingi walikuwa wakiitwa mwezi wa Ramadhani lazima niitwe. Pembeni kuna George Bantu, pembeni kuna Musa Huseni. Kwa hiyo walikuwa haifanyiki jambo lao bila kuniita. Sawa.
Na mara mwisho kuonana naye ilikuwa lini?
Usiseme mara mwisho, watu tunaonana kila bei kwenye masimu nini. Ukisema mara mwisho unakosea. Mara mwisho ndio Mwenyezi Mungu kamchukua. Ukisema mara mwisho kuonana naye lini, sasa unatoa ushuhuda. Mara mwisho ndio Mungu kamchukua basi. Na bado tunaonana naye. Sasa bado hajazikwa tutamuona. Kwa hiyo hivyo wadogo zangu. Kwa hiyo yani matamasha mengi alikuwa ananishirikisha mkubwa. Sometimes ananipigia Musa Huseni, sometimes ananipigia George Bantu. Bwana uko wapi brother? Njoo bwana, bila wewe kipindi hakijanoga. Kwa hiyo wale walikuwa wananiweka sehemu nyingi. Sawa bwana, na ndio nimetokea kwa kubali kumpenda. Unajua anakusamini naye msamini. Ndio watu wengine wakaanza, kumbe Doto ana thamani hii. Doto Magari ni nani? Doto Magari yukoje? Ndio nao wananiita kwenye media zao, wanapata ma followers, like nyingi. Unajua mimi nikienda kwenye kipindi chochote media yote niwe live, tayari dunia yote inaacha shughuli na niangalia mimi Doto anaongea nini. Kwa sababu mimi mwanaharakati na vitu ninavyoongea vya kuaso vya ukweli, si fake maisha. Hata dada yenu huyo mjinga mjinga Fidodido anasema si nitatuma picha, atume, I don't care. Mimi maisha yangu yanajulikana, nilikuwa mkola, nilikuwa nakula sigara bwege. Hakuna maajabu, hana maajabu zidi ya kuonyesha utupu wa watu. Kwa hiyo ni mpumbavu. Kwa nini umtukane rais wetu wa Jamhuri ya Muungano? Kwa kipi unamtukana? Mama yako ndo mama yetu sisi. Mbona watu wakutukani mama yako? Au tukuhadisie stori za wazazi wako walikotokea? Sasa endelea, sisi tutakwambia kama ulivyojitoa na sisi tutajitoa kwa mama yetu rais wetu wa Jamhuri ya Muungano. Tena ukome kumtukana rais wetu. Mambo yako peleka huko njiti we. Sawa, naongea mimi Foresa, fanya unavyoweza. Tisha vitisho vyako, watume wapumbavu wenzio na walipa dola 1000 2000, wewe ngedele tukangedele wengine. Sawa, naongea mimi, uniambii chochote. Mimi ndio mkola mwenzio, tumekutana live. Mimi hata sasa hivi nakutumia picha zangu. Sina kibamia mimi. Mimi nakupiga mshedede tukokotee. Hata nikutane live. Kwenda njiti we, umezaliwa njiti. Acha kumtukana rais wetu, kuwa na mipaka. Haya maisha unazikwa wewe. Unaongea ujinga, wapumbavu wanakusupport. Comment kibao, waambie waandike. Na maisha yangu si unajua nakaa bila mlinzi, njoo masaa 24. Mshamba wewe.
Doto,
Acha kuwa na adabu, kuwa na mipaka. Rais ndo kila kitu. Rais ndo nchi, rais ndo dunia, rais ndo katiba. Mshamba wewe, unatukana tukana watu ovyo, una adabu. Sasa hivi umeakanyaga pabaya. Subiri kitachokukuta.
Na tutakukausha maiti yako kama Firauni alivyokaushwa.
Dotto, labda mtu anajiuliza labda kwa nini Dotto anajiamini sana kuongea maneno hayo na kumpelekea Mange direct kabisa. Kitu gani ambacho unacho wewe ambacho unajiamini labda kumwambia, kwa sababu unakuta sometime anawachafua watu na wasanii wanaogopa, wanakaa kimya, hawaongei chochote. Wewe kitu gani ambacho unacho?
Umeuliza swala zuri sana. Mimi mwanaharakati. Time yoyote kinatokea chochote. Mimi mwanaharakati. Huyu mtu mjinga hawezi kuitikisa dunia. Huyu nani? Huyu mfalme au nani? Huyu sitakataka kazaliwa kama watu wengine walivyozaliwa. Tena bora kazaliwa njiti, hana hata afya. Asumbue dunia nani? Wanaomfuatisha hawana akili, ndio nasema, yani narudia tena. Mnaomfuatisha hamna akili. Yani elimu zenu ndio zimeishia kwa huyo njiti wenu huyo. Fidodido huyo. Sawa, sisi wanaharakati hatujui kusoma na kuandika, tutakwenda naye sambamba. Yesu kajitoa kwa zalisha tu, na sisi tutaenda naye, tutamzalilisha. Familia yako yote tunayo hapa. Yote. Si unakaa Tandika wapi wewe umezaliwa? Tukwambie umezaliwa Tandika wapi? Tukwambie baba yako jina lake nani? Baba yako alikufa kwa nini? Acha ujinga. Acha. Paka kaburi la mama yako alikozikwa tunalijua Tandika. Acha, mheshimu rais wetu wa jamhuri. Rais ndo katiba. Ngedere wewe. Naambia washamba wako watoe comment wafanye nini? Mimi niko live time yote masaa 24 kama delivery ya chakula. Popote mshamba wako ataponiingia na mtoboa jicho. Acha, heshimu katiba ya nchi. Rais ndo kila kitu. Bila rais wewe ungefika huko ulikoenda huko kolopoka lopoka ujinga wako. Acha wewe Fidodido wewe, njiti wewe, mshamba wewe. Njoo uangalie maumbile yangu. Sina kibamia mimi. Takupiga kokotee mshamba Fidodido wewe. Heshimu katiba ya nchi. Wanaokuchekea washamba wenzio. Na wote tutadili nao. Tutakuwa na adabu tu. Umevamia pengine.
Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi, usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari.